Nikaua stori hii ya Yanga. Yanga kwanza, alafu mambo ya Haji yatafuata. Lakini kwa sababu ni jambo maalum, niwaambie ni heshima kwa jamii ya watu wenye ualbino kuona kwamba wako watu ambao wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi bila kujali hali zao. Mimi rafiki yangu mmoja anaitwa Dr. Abdallah Posi. Yeye ni albino. Ni balozi. Yuko Berlin, German, balozi wa Tanzania pale German. Mwanasheria mbobezi sana huyu jamaa. Lakini kaka yake nadhani au mdogo wake kama sikosei alikuwa wakili mkuu wa serikali. Nani mwenye albinism? Ni msomi naye mbobezi wa sheria, PhD holder. Wako wanasiasa wengi, wako madaktari wengi, wako mainjinia wengi. Siku moja nilikuwa napita pale Morocco, kituo cha Morocco stand, nikamkuta mtu mmoja mwenye albinism, nikamwambia driver park gari. Nikamwambia kashuka nitie yule bwana. Nikamwambia hebu ingia kwenye gari. Wewe kwa nini unaomba? Ah, mimi sina kazi. Wewe una ujuzi gani? Akamwambia nina ujuzi 1 2 3. Nikamwambia nikikusaidia ili utafanikisha malengo yako? Akanambia yes. Ah, nikamwambia sawa. Nikamwambia dereva basi chukua namba yake uwasiliane naye. Yule bwana hana namba ya simu. Nikamwambia basi dereva kesho muelekeze wapi aje. Baada ya siku mbili yule mtu tumemsaidia, haikunipendeza sana. Dereva wangu akaniambia karudi tena bwana anaomba. Nikaona bana wakati mwingine unafanya kile unachoweza, baadaye unamwachia Mwenyezi Mungu. Mimi nanikera sana swala kuomba kwa sababu tu ya ulemavu wako. Wengine wazima kabisa wanaomba, lakini wengine kwa sababu tu kapata mguu umeumia au ukafanya hivi au ukawa albino, basi anaona fursa ni kuomba. Hatuwezi kwa jamii hiyo. Hiki kitu kinanikwaza sana, hatuwezi kwa jamii hata kidogo. Hakuna hata sababu moja ya kufanya wewe uombe kwa sababu umeumbwa albino au umeumbwa una ulemavu wowote, haiwezekani. Jamii ya watu wenye kupenda kuombaomba ni jamii ya watu waliokosa ustaarabu. Wako watu ambao wana ulemavu mkubwa kuliko hata ualbino na wanafanya shughuli za kujipatia kipato. Kwa mimi kama nilivyoandika kwenye mitandao yangu, wito wangu ni kuwaomba wenzangu wasikubali kuwa wanyonge eti kwa sababu wewe ni albino. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe huoni vizuri. Never. Usikubali kuwa mnyonge kwa sababu wewe una ulemavu wa mguu au mkono. Never. Mtume Mwenyezi Mungu aliwaumba mitume ambao wana ulemavu. Utakuwa wewe binadamu wa kawaida. Hiyo nadhani story ambayo mnaweza kuipata ni kwamba tuiombe serikali yetu nayo. Na hili nalirudia rudia sana hasa huko mikoani nikenda. Mimi ndugu zangu, Mungu amenijalia nimeisafiria dunia hii. Na hili nazungumza kitu very serious. Hakuna continent ambayo sijawahi kufika. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Juzi nilikuwa namwambia balozi wa Burundi, nchi nne tu za Afrika ambazo sijawahi kwenda, mojawapo ni Burundi. Maana utaangalia katika nchi 50 za Afrika, 54 sijaenda nchi nne tu. Maana nimetembea si haba. Nchi pekee duniani, Bwana Bumbuli, nchi pekee duniani nikitembea barabarani au mtaani ambayo naweza nikaitwa au kudhihakiwa kwa ulemavu wangu wa ngozi ni Tanzania tu. Kwamba hapa Tanzania unaweza ukapita hivi mtaani mtu akaropoka tu au akakuta zeru zeru albino. Ni Tanzania peke yake. Nimetembea dunia hii naijua, alhamdulillah. Kuna kaustaarabu fulani hivi tumekakosa, aidha kwa kutokuwa na dini barabara au kwa kuendekeza mila potofu. Hili kidogo mimi nanikwazi kwa hivyo.